Maisha. Ndio kichwa cha ujumbe. Kama unaandika, endelea kuandika, nataka nikupe vitu vya kuandika, alafu tuingie kwenye maandiko. Kusudi ni lengo linalowekwa kwa ajili ya kutimizwa. Kusudi ni lengo linalowekwa kwa ajili ya kutimizwa. Mipango inaweza ikabadilika, mipango ya mwanadamu ikabadilika, lakini mpango wa Mungu haubadiliki. Ujapochelewa, lakini haubadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusudi ni lengo lililowekwa kwa ajili ya kutimizwa, na kitu kilichoambiwa kitatimizwa hata kikichelewa, maadamu kitatimizwa, kitatimizwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, amina. Ndio maana Biblia tunayoifuata ambayo ni maandiko matakatifu tunayoiamini ndiyo mwongozo wa kutuongoza katika imani hii. Kama sio neno la Mungu, kusonga mbele ni vigumu sana. Na ndio maana mwandishi wa kitabu cha Yohana amerudia mara 98 akisema amini, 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 amini mara 98. Jamani, amina. Jamani, amina. Anarudia neno amini, amini mara 98 ili kukuthibitishia kwamba lazima tuliamini neno, na kama tunaliamini neno, neno limebeba makusudi ya Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, amina. Tumezaliwa kwa kusudi kamili la Mungu. Wewe ambaye uko mahali hapa, umezaliwa kwa kusudi kamili la Mungu. Haujaja duniani kwa bahati mbaya, umekuja kwa kusudi kamili la Mungu, na tupo duniani kwa kusudi kamili la Mungu. Likiisha tunaondoka. Na Yesu asifiwe. Tuko duniani kwa kusudi kamili la Mungu. Likiisha hilo kusudi tunaondoka. Lakini kama kusudi la Mungu halijaisha duniani, hatuwezi tukafa kwa ajali, hatuwezi tukafa kwa magonjwa, hatuwezi tukafa kwa jambo lolote, maana bado kusudi la Mungu lipo kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Amani, amina. Andika mambo hayo. Jambo lingine, usiishi nje ya kusudi uliloumbiwa na Mungu. Usiishi nje ya kusudi uliloumbiwa na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kusudi la Mungu halibadiliki kwako. Sasa usiishi nje ya kusudi uliloumbiwa na Mungu. Kama kuna watu ambao hawajaokoka, ibada hii mkiokoka, mnaingizwa kwenye mpango wa Mungu kamili wa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Usiishi nje ya kusudi ambalo Mungu ameweka. Andika tena, shetani siku zote, shetani siku zote anapambana kuharibu kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Shetani siku zote anapambana ili aliharibu kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Hii ndio vita tuliona na shetani. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye alimtuma Yesu Kristo. Yesu akafanya kazi yake duniani akamaliza, akasema nimeushinda ulimwengu nanyi mtaushinda. Kama Yesu alishinda, nasi tutashinda, nasi tutashinda, nasi tutashinda. Kama Yesu alishinda, tegemea kushinda na wewe. Hayo malengo ya shetani hayatatimia kwako. Jamani, amina. Tumezaliwa kushinda, na kwa kusudi la Mungu lazima litimie kwetu, maana haliwezi likatanguliwa na mtu yeyote, wala wachawi, wala magonjwa, wala ndugu, wala marafiki, wala maadui. Kusudi la Bwana litabaki pale.
Yesu asifiwe. Hii ndio guarantee ya maisha ya mtu aliyeokoka. Jamani, amina. Tunaliishi neno na tunalihubiri neno na tunatamka neno. Mungu hajafanya, amefanya. Ishi neno, tenda neno, tamka neno. Mungu yuko mbele kutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, amina. Mathayo 2 mstari wa 7 hadi wa 13. Mathayo 2 mstari wa 7 hadi wa 13. Na mtu mwenye microphone kama yupo asoma. Shetani akishaelewa kusudi la Mungu kwenye maisha yako, na shetani anajua kusudi la Mungu siwezi nikalibadilisha. Shetani akishaelewa kusudi la Mungu kwako, anapambana ili aliharibu. Sasa nakuingiza kwenye maandiko, ni mengi sana, lakini nimeandaa machache sana, vitabu kama vitatu hivi. Shetani akishaelewa kwamba mtu huyu Mungu atamtokea, mtu huyu ana zawadi kutoka kwa Bwana, mtu huyu sio wa kawaida mbele, mtu huyu Bwana atamtendea. Shetani anaandaa mipango mbalimbali, akukatishe tamaa, akwambie Yesu hayupo, akwambie Mungu alisikii, akukatishe tamaa, ufike eneo uvunjike moyo, urudi nyuma. Hayo yote ni mawazo ya shetani. Asubuhi ya leo nasema usikate tamaa, mpango wa Mungu hauwezi ukavunjwa na mwanadamu, maana Mungu analiangalia neno lake aweze kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, amina. Soma.
Mathayo 2:7-13, Biblia inasema, kisha Herode akawaita wale majasusi faraghani,
Kisha Herode akawaita wale mabajusi.
akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto,
Mkaulize sana mambo ya mtoto. Kwa nini Herode anasema mkaulize sana? Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, Herode alipoambiwa amezaliwa mfalme, naye ni mfalme, shetani akamwingia aanze kutafuta kusudi la Mungu alimalize.
na kisha kumwona nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie.
Ambayo sio kweli.
Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali akuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi sana, walifurahi furaha kubwa mno.
Kwa sababu ile nyota ilikuwa imewapotea, walipoiona ndio wakafurahi.
Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto
Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto.
wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Asante sana. Shetani alipokwisha kujua, nimekuambia shetani anapambana na makusudi ya Mungu kwenye maisha yetu. Hii ndio kazi ya shetani anayofanya. Ukimsikiliza asubuhi ya leo utakuamka hapo.
Shetani anajua tumezaliwa sisi kwa makusudi ya Mungu, na shetani anaelewa. Shetani aliingia kwa Herode. Yesu alizaliwa kwa kusudi kubwa, atukomboe wanadamu. Alipokwisha kuzaliwa, Biblia inasema mamajusi waliona nyota, walikuwa na uelewa, mna utoshi kuelezea vitu kama hivyo, wanauelewa hii nyota sio ya kawaida, hii nyota inaashiria kitu, mfalme amezaliwa. Ile nyota ilikuwa juu inatembea, walipoiona wakaifuata. Baadaye wakafika mjini, wakasema labda Yesu atakuwa amezaliwa mahali hapa. Wakaingia, waliona majumba makubwa, sehemu nzuri, wakafikiri Yesu amezaliwa pale. Kumbe Yesu hajazaliwa pale. Ukisoma mstari ya juu, Yesu alizaliwa katika mji wa Bethlehemu, Bethlehemu iliyo ndogo, mji wa Yuda, Bethlehemu iliyokuwa inadharaulika, lakini Yesu alizaliwa pale pale. Katika kudharaulika kwako huko huko, katika hali yako hiyo hiyo ya udogo, Yesu yumo ndani yako, Yesu yumo ndani yako, Yesu yumo ndani yako, atatenda makubwa katika hali hiyo ndogo ndogo. Unasema sifai, nasema asubuhi ya leo Yesu yumo kwako, Yesu yumo kwako, Yesu yumo kwako, Yesu yumo kwako. Katika hali ya udogo huo huo, Yesu atatukuzwa kupitia wewe. Hey, wakapita pale. Walipofika kwa mfalme, anamwambia kuna mfalme amezaliwa. Herode akasema ni mfalme gani ambaye amezaliwa? Akawa na hila ndani kwamba sasa mwende mnipe taarifa nzuri, nani niende nimsujudie. Mungu akaona ndani kwamba shetani anamtafuta Yesu amuue. Ili kusudi la Mungu lipotee, Yesu alitafutwa akiwa mdogo, akamatwa miongoni mwa watoto wengi, achinjwe, apotelee mbali. Lakini Biblia inasema mstari wa 13, walipokwisha kuondoka, malaika akamtokea Mariamu na Yusufu akamwambia, ondoka mchukue mtoto huyu, maana Herode anamtafuta aangamize kusudi la Bwana. Mariamu na Yusufu wakatokewa na malaika, wakaondoka kumtoa Yesu asiuawe. Kabla ya kuuawa kwako, Yesu atakutokea. Kabla ya kuangamia, Yesu atakutokea. Kabla ya kumilizwa, Yesu atakutokea. Maombi yangu asubuhi ya leo, Bwana akutokee kabla ya adui yako. Bwana akutokee kabla ya adui yako. Bwana akutoe, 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 akusogeze miaka mingine. Yesu akaja anatafutwa, anaambiwa mtoe huyu, maana anatafutwa ili auawe. Yesu akachukuliwa. Shetani anatafuta poteza kusudi la Mungu. Siku zote shetani anacheza, anaelewa nikimuua Yesu nimemaliza kazi. Alimtafuta Yesu tangu akiwa mtoto, akatembea naye. Huwa najaribu kujiuliza, ukisoma Biblia, kila kilichodhihirisha kwamba Yesu amezaliwa ilikuwa ni nyota. Nyota iliashiria kuna mfalme amezaliwa, na ikaenda juu. Wale walio chini wakaiona ile nyota. Na Herode alipotambua kumezaliwa mfalme, akafanya ujanja wa kila aina ili aweze kumuua Yesu. Herode angelikuwa na uwezo wa kuizuia ile nyota iliyokuwa inawaongoza majusi, maana majusi hawakuona yuko wapi, ila walikuwa wanaona nyota inayoashiria mtoto amezaliwa. Na Mungu kwa ujanja mkubwa aliweka ile nyota iliyokuwa inaashiria, akaiweka juu. Angeliweka kwa hali ya kawaida, Herode angeliondoka akaikamata ile nyota, usitembee ile nyota. Lakini